Na kuna makampuni kibao tu ya kudistribute ngoma za wasanii ukiachana na Ziki, na nimejaribu kufuatilia pia baadhi ya utaratibu ambao ama baadhi ya makampuni ambao wanatumia utaratibu fulani hivi, huwa wanawalipa baadhi ya wasanii ile project yako wanakulipa yani kwenye kuifanya, alafu ukishaifanya wenyewe wanachukua makato kwenye zile streams, kuna percentage fulani hivi inakuwa inaenda kwao.
Eh. Imekaa hivyo.
Yeah. Sasa mwanetu wa Classic unajua anafanya kazi na wasanii wengi sana eh? Na anafahamu pia hizi issue na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna hiyo misunderstanding, mashabiki wameng'ang'ana pia kwamba oya Ziki wanazuiaje track ya msanii isitoke?
Mashabiki wa WCB huko wanasema au wao hawataki sisi tuendelee na kibango, unaelewa eh?
Watu hawaelewi.
Mpaka mimi mwenyewe nikashawishika nikasema au kuna nini, lakini nilipoisoma ile barua ya Ziki ambayo waliituma pale kidogo nikasema nahitaji ufafanuzi nijue inakuwaje.
Sasa mimi kilichoni surprise ni kwamba ina maana Diamond pia hafahamu utaratibu ama hivi Y Classic, kwani hii swali limekaaje?
Aha, okay.
Yaani ukitaka kupeleka ngoma, mimi nataka ngoma yangu itoke kesho.
Mm. Ndio.
Haiwezekani. Yaani nimefanya ngoma leo, nataka kesho itoke ama kesho kutwa.
Shortly ni kwamba kwenye issue ya digital platform, sehemu yoyote ile ambayo unafanya nao kazi, huwa ni kwamba kuna mikakati na mikataba ambayo imewekwa mezani
Yeah.
Yeah.
ambayo unaridhia msanii before hujaanza nao kufanya kazi. Ina maana unavyokuwa unawapatia ngoma before hujasubmit hivyo vipengele vyote ushasoma bila shaka.
Yeah.
Kwa inapokuja swala la wewe kuachia kazi, unataka kuachia kazi kesho au kesho kutwa, mtodogoo na nini, ni kwamba je, mikataba yako inaruhusu hivyo? Kwa sababu huwezi ukatoka nje ya vipengele ambavyo wao wamekuwekea kama msanii.
Okay.
Wewe unaenda kwao kama mtu ambaye unaenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo unavyoenda kufanya nao kazi, kuna sheria, kuna taratibu na kila kitu.
Okay.
Oh, ina maana kwenye wanapokuwa na saini ule mkataba kuna vipengele vinakuwa kinazungumza kabisa kwamba ngoma yako ukileta baada ya siku kadhaa ndo utaiachia.
Yeah. Yeah. Kuna vipengele ambavyo vinazungumzia. Ndio. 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 Yaani kiufupi ni kwamba naweza nisema kwamba walio wengi ambao nawafahamu mimi ni kwamba wamejiwekea kwamba kazi endapo ukipandisha inahitaji siku 7, ambazo kwenye hizo siku 7 Jumamosi na Jumapili huwa haihesabiki.
Okay.
Ah.
Inahesabika Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi na Jumapili hazihesabiki, sio siku za kazi kwao. Ina maana ndani ya hizo siku unaweza ukapanga kuachia kazi, lakini sio siku nyingine zaidi ya hizo hapo.
Ah.
Okay.
Yeah.
Msanii kwako wewe ambao umebahatika kufanya nao kazi, je, kwa muda gani ambao anaweza karuhusiwa kuachia ngoma baada ya kukufikishia wewe?
Kwa muda ambao anatakiwa kuachia kazi, ina maana short ni kwamba huwa tunaongea na msanii ambaye anataka kuachia project, na baada ya hapo ina maana inategemea na distributor ambao tunamtumia, kwa sababu wako wengi sana duniani. Kuna 1RPM, kuna Spotify, kuna nini, kuna DistroKid, kuna wapo wengi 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 duniani, lakini ni wewe tu kwamba unataka kufanya kazi na nani na wana masharti gani.
Yeah.
Mfano DistroKid wana kipengele cha kusema kwamba unaweza ukapandisha kazi leo na ukaachia kesho kutwa, lakini unachajiwa kiasi fulani kwenye zile pasenti.
Yeah, kabisa.
Ya, alafu kuna 1RPM hawana hicho kipengele, inabidi wasikilize wao direct kwamba bana, ndani ya siku 7 za kazi yangu inabidi iachiwe ndani ya siku 7 au kuendelea hapo. Yeah.
Oh, sakata hili sasa kwa tukirejea kwenye vuta nikuvute hii ya Diamond Platnumz na Ziki, wewe unaionaje na ngoma Kibango?
Okay.
Siwezi nikazungumzia sana issue ya Diamond, lakini inawezekana ilikuwa ni tension tu ya kuwachukua watu ili aweze kuachia kazi, au ilikuwa kwamba mipango yake alitamani kazi yake iachiwe siku kadhaa mbele, then ikawa kunaonekana kuna service ambazo zinabidi zifanyike kwenye hizo market huko, afu wao wakawa wame delay kitu ambacho kilimkata vibe yeye kama yeye.
Oh, kwamba huenda labda Mondi ile ngoma alikuwa na shida nayo sana, iachiwe.
Yeah. Yeah, inawezekana alikuwa ameipania kwamba bana niachie hii ngoma ya kijana wangu Lava ndani ya hizi siku 2-3 ili tuweze kuruka nacho hiki kibango labda sehemu fulani kwenye show hivi na hivi, afu vitu vika delay stuff like that.
Okay.
Okay. Mimi nimekuelewa sana mwanetu, bwana Y Classic.
Yep.
Wasanii sasa
Ndio.
wanaambia
Kuna wasanii pia wamechukua hiyo, unajua inawezekana sasa hivi wanasikiliza hapo eh.
Ndio.
Inawezekana au akamcheki zaidi Y Classic. Unajua kuna msanii kasikiliza alafu kama bado hajaelewa hizo ambazo umezitaja hapo, sijui au distributors na nini.
Yeah.
Wanaweza wakakucheki pia au vipi bana?
Anaweza akanicheki tu kwenye.
Wapate elimu jamani, wasanii wetu waelimishwe haya mambo bwana, waelewe.
Yeah, ni vizuri zaidi kujua vitu ambavyo unavitaka before hujajilipua, afu mwisho wa siku unaanza kulaumu watu au unaanza kulaumu makampuni, kwa sababu hivi vitu mtu anaweza akaja akawa hajui kweli, afu akaja akakwambia bwana, mimi nataka kazi yangu hii Kesho iwe kwenye digital platform zote. Kitu ambacho tayari ananipatia mimi leo jioni, kitu ambacho hakiwezekani kwa haraka kiasi hicho.
Yeah.
Yeah, mimi naipokea kazi then na submit huko kwa watu wa masoko. Alafu inakuwa hivyo.
Okay.
Mimi naitwa Y Classic kutoka Big Dreams Worldwide.
Yeah.
Yeah. Unaweza ukanipata kwenye social media zangu zote kwa jina moja tu la Y Classic.
Y Classic.
Yeah.
Big time mwanangu, vipi?
Shukrani sana.
Bana sawa.
My thanks.